Tutaangalia hemorrhoid ama bawasili, sababu zake na hutokea wapi. Hutokea katika sehemu ya haja kubwa. Hemorrhoid ni nini? Hemorrhoid ni kuvimba kwa misuli, mishipa katika kuta za haja kubwa ambayo husababishwa na msukumo mkubwa sana katika sehemu hizo, hivyo husababisha maumivu. Mara nyingi dalili zake huwa kupata choo kigumu ambacho hupelekea damu kutoka, kuwashwa, yani kujisikia haujamaliza kujisaidia, yani ni misuli kama vile inataka kutoka, hivyo kupelekea kidonda. Ndio ile dalili, yani unaona kidonda kimeshatokea. Na sababu mara nyingi sana sababu zake huwa ni kwa wale uzito uliopita kiasi ama kukaa sana chooni vile vile. Haya, kitu cha kwanza tutakachokuwa nacho, tutakuwa na kitunguu saumu. Kitunguu saumu wote tunakielewa kitunguu saumu. Kwa sababu mimi hivi ni vikubwa vikubwa, nitachukua kipande kimoja ambacho ni chapa. Ili hii tiba unatakiwa unakuwa unatengeneza kila siku ya kila siku, ama unaweza ukatengeneza ukaweka kwenye freezer kama una fridge. Lakini kama hauna fridge, please tengeneza kila siku na unafanyaje? Unatumia sawa, kila siku jioni. Kwa hiyo cha kwanza tutakuwa nacho ni garlic. Mimi garlic hapa nimechukua moja. Aha. Garlic. Kwa nini tunatumia garlic? Garlic ina antibacteria na antioxidant ambayo kazi yake kubwa katika hii, yani katika hii tiba inaenda kufyonza na kuua vidudu, inaenda kufanya kazi ya kuua vidudu na vimelea vyote, kisha kufanya mzunguko wa damu kupita kwa kasi eneo hilo la hilo lehemu lilioathiriwa. Vile vile licha tu ya kufanya kazi hapo, huleka ulinzi katika eneo hilo hapo, kwa hiyo tatizo halitojirudia tena. Unaona, sasa katika hapa garlic tunachofanya hapa, tutaimenya na utaiandaa kwa kuisaga. Garlic utaiandaa kwa kuisaga. Sijajua utaisagia nini. Mimi nitakuwa na kachombo hapa na nitakuwa na cha kusagia garlic hichi hapa. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, nataka nikuoneshe jinsi garlic itakavyokuwa, yani inatakiwa iweje, yani sawa. Inatakiwa iwe imesagika kabisa. Haka hapa nakapenda, haka kakifaa kangu nakapenda kwa sababu kanasaga garlic inakuwa, yani inakuwa kabisa imesagika uji uji. Kwa kama ukiwa na nani na kitunguu saumu kidogo, vile vidogo vidogo, unaweza ukachukua hata vipunje vitatu au vinne. Hii ni kubwa, nadhani unaona wingi wake. Nadhani unaona kabisa nimesaga, umeona wingi wake hapo, imekuwa nyingi. Kwa hiyo at least usage iwe na wingi huu hapa, nadhani umeuona hapa. Unajua vitu vya asili tunavyo ndani, ila jinsi ya kutumia ili tutibu. Haya, nitachukua nitaweka, ngoja nipime in case kwa wewe ambao utaelewa kwamba nipime kiasi gani. Hichi ni kijiko kidogo, nahakikisha kimejaa hivi hivi, nahakikisha kimejaa hivi, alafu naweka zangu humu kwenye kakibakuli. Sasa kitu cha pili tutakachokuwa nacho, tutakuwa na coconut oil.
Coconut oil, organic cold processed virgin coconut oil. Hii ni coconut oil ambayo ni original. Kwa nini tunatumia coconut oil? Unaweza ukaona kama vile ugonjwa mkubwa, lakini kwa nini, mbona vitu viko simple sana? Yes, viko simple na ni vya asili, ila the way unavyotumia ndio vitakavyokusaidia. Sawa. Coconut oil hapa kwa nini amtuone inavyofanya kazi ili kukupa nini? Kukupa nani? Kukupa matokeo mazuri. Coconut oil ina anti-inflammatory ambayo huondoa na kufyonza maumivu. Yeah, kwa unajua hemorrhoid lazima itakuwa inakuletea maumivu sana. Kwa hiyo hii inaenda kazi yake kubwa ikichanganywa na hapa inaenda inafyonza na kuondoa maumivu yote, kisha inaenda, yani kazi yake inaenda kulainisha ile misuli iliyokaza. Unajua misuli imekaza, ndio maana ikaleta tatizo la kupata constipation na kupata hilo tatizo la hemorrhoid. Kwa hiyo inaenda kulainisha ile misuli, inavyoenda kulainisha ile misuli, kwa hiyo haja kubwa itapita bila tatizo, na vile vile itasaidia kuponesha tatizo. Kwa hiyo yani muda unaotumia, yani nakwambia muda unaotumia we mwenyewe utaona kabisa mabadiliko kwamba toka nimeipachika mabadiliko imeleta. Kwa hiyo coconut oil tunajua ina kazi nyingi sana. Unaweza kupikia na zipo brandi mbalimbali, lakini hii ni ile ambayo cold process. Nikisema cold process inamaanisha nini? Yaani ni ile ambayo ni virgin ambayo ni yani imetolewa moja kwa moja, imetengenezwa pasipo kuchujwa sana. Unajua ikishachujwa sana ndio utakuta mafuta ya nywele yanatokea, yanatolewa hapo, mwingine sijui anachanganya kwenye nini, mwingine sijui anachanganya kwenye nini. Lakini hii ni ile ya yani ile original, haijachanganywa na chochote, hawajatumia mavifaa ya chemical kuweka wala kuongeza. Yani hata kama ukiangalia ingredients yake imeandikwa kabisa kwamba organic virgin coconut oil. Hii ndio tunaoitaka sisi. Usije ukasema kwamba nikanunue minala, sijui ninunue nini parachuti. Hapana. Hii ni ile ya asili. Kama unaweza ukatengeneza coconut mwenyewe nyumbani, sawa. Kama huwezi, basi tafuta ile ambayo iko original. Sawa. Haya, katika coconut hapa unaona itakuwa ya kwangu imeganda kidogo, inakuwa shida kuitoa. Kwa hiyo nitapata kijiko kimoja cha kwanza hicho nitaweka humo. Nitatoa tena kijiko cha pili humo. Haya, wewe ambao utakosa kabisa coconut sehemu ya kuchukulia, nione nitakutumia, ila unaweka order, nitakutumia. Yeah. Haya, utachanganya vizuri hapa kitunguu chako pamoja na coconut, unachanganya vizuri. Sasa baada ya kuchanganya hivi, imeshachanganyika vizuri. Kitakachofuata hapa, nenda kaiweke kwenye freezer ili itulie na ichanganyike vizuri. Yani dawa ya humu ingie humu, ya humu ingie humu, kwa hiyo ichanganyike vizuri. Kwa hiyo utaweka kwenye freezer kwa dakika 5 ili itulie kabisa, tupate mchanganyiko mmoja. Kwa wewe unajua hili janga liko sehemu yoyote, sio wote wenye freezer wala friji. Kwa wewe usiye na friji, unachotakiwa kufanya, Na I'm sure mtaani huwa kuna wale wanaouza barafu, zile nani nini wanaita zile barafu, zile barafu, achana na barafu za kula, zile barafu ambazo ni unakuta ni ice. Unaweza ukanunua, ukishanunua ile ice usifungue. Kwa wewe ambaye hauna friji, ile ice usifungue kwa sababu najua itakuwa kwenye kamfuko. Weka humo, idumbukize humo, weka kwa dakika 5 hapo, ili kwa sababu ukifungua italeta maji humo. Kwa hiyo usifungue, hakikisha hata unaweka hakikisha hata unafunga kwenye mfuko mwingine ili isije katika vuja maji. Kwa hiyo unamaliza unaweka hapa. Ukishaweka hapa, utaiacha kwa dakika 10 au dakika 5. Baadaye unaitoa. Haya, matumizi. Kumbuka hii tiba fanya usiku, hii hapa fanya usiku wakati unaenda kulala. Haya, nenda kajisafishe eneo husika ambalo ndilo lina tatizo. Ukishajisafisha vizuri, pakaushe vizuri, chukua mchanganyiko wako huu hapa, pachika pale kwenye ile sehemu inayouma hiyo, kwenye hiyo vinyama hivyo, pachika, paka vizuri kabisa pale, paka vizuri, yani pa massage vizuri kabisa mpaka unasikia kabisa kwamba imeingia. Maliza, chukua kiasi cha kutosha, paka vizuri kabisa, pachika vizuri. Ukimaliza lala nayo mpaka asubuhi. Yani lala nayo mpaka asubuhi. Sasa itakayobaki hapo unaweza ukahifadhi kwenye fridge. Ifunike vizuri, kama itabaki kama hivi yangu nyingi hivi, utaifunika kwenye fridge, utaweka kwenye fridge, funika vizuri na karatasi hapa juu ili isitoke hewa. Funika vizuri kabisa, alafu hifadhi kwenye friji kwa ajili ya siku inayofuata. Sawa? Zoezi hili fanya kila siku mpaka utakapoona umepona. Narudia tena, fanya kila siku. Mchanganyiko wako ukiisha, rudia tena kufanya, utengeza mpya mpaka utakapofanya nini? Mpaka utakapoona tatizo limekwisha. Ila nakuapia na kuwashua ya kwamba ile first unavyoanza kufanya mchanganyiko huu hapa, tiba hii hapa, moja kwa moja utasikia, yani kesho yake asubuhi utaamka kabisa umesikia au hueni. Yaani unasikia, unaona kabisa kwamba yes, yani ni more than yes, yani is better than yesterday. Yani ni tofauti na ulivyokuwa haujaanza tiba hii. Sawa. Sasa asubuhi ukishaamka, nenda kaoge. Ukimaliza kuoga, safisha sehemu hii hapo vizuri. Ukishamaliza kusafisha sehemu hiyo, kinachofuata sasa, tiba ya kesho yake asubuhi ni hii ya hapa. Utachukua chombo kama hichi hapa. Utachukua apple cider vinegar. Apple cider vinegar, napoongelea apple cider vinegar naongelea apple cider vinegar ile ya asili. Unaona kama hii hapa imeandikwa unfiltered apple cider vinegar, ina maana with mother inside. Unaona, ina maana hii ni ile ya asili. Alafu nikija kugeuza hapa hivi, hii apple cider vinegar kwenye ingredients haina asidi. Usijui unanipata vizuri, hii haina asidi. Unajua apple cider nyingi ukienda kuiangalia kwenye ingredients unakuta ina acid which is not good kwa afya yako na kwa baadhi ya tiba sio nzuri kabisa ambayo imeshaongezwa asidi. Sawa? Kwa hiyo napenda kusema kwamba tafuta ambayo haina asidi, ni ya asili. Sasa kama utakosa unaweza ukanicheki nikakutumia. Haya, kwa nini tunatumia apple cider vinegar? Apple cider vinegar, hii apple cider vinegar ina matumizi mengi sana katika mwili wa binadamu. Vile vile ina matumizi mengi sana katika kuokoa maisha ya binadamu. Katika somo letu la leo la jinsi ya kutibu hii hemorrhoid ambayo ni nini naita kwa Kiswahili, nimesahau kidogo, vinyama vinavyoota kwenye haja kubwa. Hii inaenda, kazi yake kubwa inaenda inaua vidudu, inaondoa sumu iliyoletwa na vile vidudu, kwa sababu mpaka ule uvimbe unatokea, ina maana vidudu vimeshakula, vidudu vimeshatia sumu pale. Kwa hiyo Inaenda inaondoa ile sumu yote, inaua vidudu na utaona kidonda kinakauka. Yani utashtukia kidonda kinakauka haraka sana, na hatimaye kama vilikuwa ni vinaning'inia vitakatika. Kama vilikuwa ni vidonda tu utaona vimekauka kabisa, unaona. Kwa hiyo na vile vile itaondoa muwasho, kwa sababu najua unavyokuwa na ile hali huwa kuna muwasho sana. Kwa hiyo itaondoa ile hali ya muwasho na kuprotect ile sehemu kuwa na, yani kupona haraka. Kwa hiyo katika hii apple cider vinegar, hii naongelea asili, achana na zile zingine American Garden, no, naongelea hii asili, nadhani umeielewa. Utakachofanya hapa hiyo asubuhi, utachukua kikombe chako kama hichi hapa, utaweka apple cider nusu, si umeweka nusu kikombe. Ukishaweka hivi nusu kikombe, utachukua maji ya uvuguvugu, utajazilizia kikombe, utaweka kwenye chombo hicho. Chombo utakachokiwekea hapa, nakuwekea tu jinsi gani ya kuchanganya, sawa? Nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Hapo tumemaliza kuhusiana na apple cider. Tunakuja witch hazel. Tunakuja witch hazel. Hapa tutatumia witch hazel. Kama nimewahi kufundisha kuhusiana na nini maana witch hazel, inapatikana wapi, ina tiba nini na inadili na vitu gani ikiwemo hemorrhoid. Nilieleza kirefu sana, kwa hiyo hapa sitarudia jinsi gani nitaielezea, ila nadhani hapa tutakuwa umeshapata jibu kwamba leo tunaitumiaje kuhusiana na hili swala la kutokomeza hemorrhoid. Haya, hii witch hazel pia utaweka nusu kikombe. Kwangu imeisha, ila utaweka nusu kikombe, utachanganya humo. Sasa haya, ukishachanganya humo, hiyo asubuhi umeshaichanganya hapa, utaongeza tena maji kidogo kama lita 1 au nusu lita. Alafu mchanganyiko huu utaweka kwenye chombo kipana cha bafuni ambacho unajua unaweza ukakalia na ukarelax hiyo sehemu ya haja kubwa hiyo. Kwa hiyo weka maji ya uvuguvugu, sio ya moto, uvuguvugu yanaotosha kukalia. Usiweke maji mengi, weka nusu lita, yani ichanganyike hapo. Ina maana kalia. Ukishamaliza kukalia, kaa kama kwa dakika kama 40 ama 45. Ukimaliza jifute vizuri, usijisuuze, nyanyuka, endelea na shughuli zako. Nasema hivyo ndio maana nasema anza kwanza, kama utaanza kuoga, anza kuoga. Ukishamaliza kuoga ndio hii zoezi linakuwa la mwisho kwa asubuhi hiyo. Kwa hiyo fanya hivi kila siku. I'm sure, yani zoezi siku ya kwanza tu unaanza zoezi hili hapa, utaona wewe mwenyewe mabadiliko makubwa sana katika kuendelea na uponaji hadi utapona vizuri na tatizo litakuondoka. Najua hii tatizo ni ngumu sana kutibika, sometimes linaenda linarudi, ila please please nasisitiza vitu ambavyo nimetaja vilivyosababisha, katika hivyo vilivyosababisha kupata na tatizo hili hapo, naomba uache. Kama una uchache wa kula fiber, ongeza kwenye diet yako fiber, kula. Kama wewe ni mama mjamzito, usijali, hii tatizo linaisha. Naweza nitakuja na tiba ya mama mjamzito kupata kupata constipation, nitakutibu kwa hili hapo. Ila kwa ambaye wewe sio mjamzito na unajua kabisa kwamba katika yale niliyotaja yamechangia kabisa kuwa na tatizo hili hapo, please jitahidi uachane navyo ama ustopishe, urekebishe mfumo mzima wa lifestyle yako. Haya, asanteni.
Kwa atakayehitaji apple cider vinegar atapata, kwa atakayehitaji witch hazel atapata, kwa utakayehitaji coconut oil utapata. Mimi na hapa ninakupa option kwamba ukikosa ulipo usije ukaanza kuniuliza nipo sijui mkoa wa Kigoma nitapata wapi. Hapo utakuwa unanionea kwa sababu siko ulipo. Mimi option niliyotoa hapa kwamba ukikosa ulipo ni cheki, nitakupatia. Namba yangu ya WhatsApp nitaacha hapo chini kwa mtu mwenye shida yoyote ya bidhaa. Kwa shida yoyote ya kuhusiana na somo niliyofundisha hapa au na masomo mengine, please comment hapo kwenye comment section. Nitakujibu, tutaeleweshana vizuri. Ila namba ya WhatsApp unapokuja, please njoo kwa ajili ya unahitaji bidhaa ama una shida ambayo huwezi kuicomment hapo chini. Vile vile please zingatia unapokuja WhatsApp, amjieleze umetoa namba wapi, una shida gani. Inakuwa ni rahisi sana kukuattend kuliko mtu yule anakuja na vimessage vifupi vifupi havitapewa kipaumbele. Message fupi fupi, wewe ndo unanijua, mimi sikufahamu. Kwa hiyo unapokuja na message ya hi afu unakula kona, unasubiria ujibiwe hi, unasubiria uanze kuulizwa nani wewe, unasemaje, umetoa wapi namba yangu? Jamani, hiyo tunakuwa tunachoshana. Lakini mtu ambaye anakuja direct nadhani huwa anaona tunamaliza vizuri, tunaenda vizuri. Hata kama unaomba ushauri wa kitu fulani, huwa tunaenda tunamaliza vizuri kabisa. Nenda kwenye pointi, umetoa wapi namba, una shida gani, tunamaliza hapo. Haya, asanteni, nawapenda sana.